Mimi na mimi ninayafuta makosa yako, haleluya, kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Angalia hilo fungu tena. Mungu anasema mimi na mimi nayafuta makosa kwa ajili. Yaani kinachofanya Mungu afute makosa yako ni kwa sababu wewe ni mtoto wake. Anapokutazama anasema siwezi kukubali mwanangu atembee na huu mzigo. Nataka niwaambieni mlioko hapa, kama kuna kitu Mungu anakisubiria sana ni wewe kwenda kuungama na kutubu dhambi zako. Yaani kama vile Mungu anasubiri kwa hamu. Ingekuwa tunaongea katika lugha ya mkoloni, Mungu angekuwa anasema I can't wait. Yaani natamani mwanangu aje. Wakati unasuasua unawaza nitaendaje kumwomba msamaha, Mungu anasema laiti angelijua hata sentensi na mpangilio wake sina haja nao. Ninachotamani tu ni kwamba aseme Baba nimekosa. Basi. Mwana mpotevu akasema nitarudi kwa baba, nitamwambia nimekosa. Anaandika insha. Mbele za mbingu na mbele zako sistahili kuitwa mwana wako tena. Akapanga risala yake yote akamaliza. Alipotokeza mbele ya baba tu, Biblia inasema alipomuona kwa mbali akamkimbilia, akamkumbatia. Hajali ana harufu ya nguruwe au jasho au, akamkumbatia. Na pale pale akaangalia mavazi aliyovaa. Alipoona ile mavazi akasema hapana, hawezi kuitwa mwanangu wakati amevaa nguo zilizochakaa. Akasema mvalisheni vazi lililo bora. Mungu anapokuvalisha haki yake ni ili kulinda status yake. Haleluya. Unapoona kampuni ya simu wamekuambia ikiharibika rudisha kwetu, sio kwa sababu wanakupenda, wanalinda jina lao. Mungu anapokukazania kukutengeneza ili ushinde dhambi, sio kwa sababu wewe ni mtu ambaye labda unajua kuomba sana. Mungu analinda status yake. Huyu ni mwanangu, siwezi kuruhusu dhambi iendelee kwenye maisha yake. Nitamjaza Roho Mtakatifu na kumpa ushindi. Haleluya. Naomba usimame sasa. Isaya 43 fungu la 26. Baada ya kufutwa makosa, baada ya makosa kufutwa, ndipo anasema fungu la 26, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Haleluya. Haleluya. Mimi sijui unaombea nini, mimi sielewi. Leo hii nakupa habari njema. Kinachofanya ujibiwe ni kwa sababu wewe ni mtoto wa agano. Na anasema baada ya kuyafuta madhambi yako yote na kukusamehe, anasema sasa unikumbushe tuhojiane ili niweze kukupa haki yako. Unapewa haki gani? Haki ya mtoto wa Mungu, ambayo hapo kwanza ulikuwa huna, lakini sasa hivi unayo. Kwa lugha rahisi kabisa, kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni nini? Ni kukiri ya kwamba kupitia Adamu wewe unapotea. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Neno karama maana yake ni zawadi. Ndio Paulo ametuambia kama mtu akilipwa mshahara ni haki, sio zawadi. Lakini akipewa kitu mshahara, akipewa fedha ambayo hakuifanyia kazi, hiyo inakuwa zawadi. Kristo ameishi maisha matakatifu bila kukosea hata moja. Haki yake inafanywa kuwa ya kwako ukiamini ya kwamba makosa yako anayabeba yeye na matendo yake mema anakuwekea kwenye akaunti ya kwako. Ukiamini hili, una uzima wa milele. Inawezekana uko hapa umesikia hili somo, unasema mchungaji, kwa kweli nina dini yangu, lakini sikuwahi kuamini hivi ya kwamba kupitia Kristo dhambi zangu zinafutwa na kumbe haki ya Yesu inakuwa ya kwangu, ila leo nimeliamini hili. Maana yake ni kwamba jina lako likitajwa mbinguni sasa hivi kujibu kesi zako, husimami wewe, anasimama Yesu Kristo. Haleluya. Ndio maana katika wimbo tulioimba sasa hivi kuna fungu linasema hukumu yanitisha, Bila damu ya Yesu. Lakini damu ya Yesu ikiwepo, siogopi hukumu. Siogopi hukumu. Sio kwa sababu na ujasiri mwingine wote, ila ni kwa sababu Yesu amenitazama akasema, ninakuona kwenye kizimba cha kunyongwa. Namwambia Yesu ndio. Anakuuliza umefanya nini? Namwambia nimefanya dhambi. Zimetoka wapi? Sema nimerithi kwa Adamu. Yesu anasema basi tufanye kitu hapa. Unakubali nichukue sura yako, niwachanganye hapo wasikuone wewe, mimi nivae sura yako na nguo zako na kila kitu, nikutoe wewe utoke nje, mimi niingie kwenye kizimba ili nikavalishwe kitanzi kwa ajili yako. Yesu anachosubiri neno moja, tumwambie ndio. Ukimwambia ndio, ana uwezo huo, anabadilika, anachukua sura yako na anakuambia toka, nenda, nenda, kimbia, toka nje, na anakutoa nje, anakuambia kimbia, rudi nyumbani, na anavaa sura yako, anaenda kwenye kile kizimba, na jina lako likitajwa anaitika yeye, anasema naam, ni mimi. Na anaulizwa, unakubali kunyongwa kwa makosa yako? Anasema ndio, nakubali. Ndicho alichomfanyia pale msalabani, akapelekwa kunyongwa kwa niaba yako. Ila kwa vile ni Mungu katika mwili wa kibinadamu, akashinda mauti, akatoka. Wakidhani wamekuua wewe, lakini kumbe umetoka kupitia Yesu Kristo. Ndio maana anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Uko umesimama namna hii, na wengine wakiniangalia kwa njia ya television wanasema, Pastor, kwa kweli leo nahitaji kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, kwa kusarenda dhambi zangu zote nimwachie, haki yake anivalishe mimi, ili nipate sababu ya kuwa mtoto wa Mungu. Ukishaamini hili, ndipo kwenye lile fungu letu la Isaya tunaambiwa, soma vizuri hilo fungu linasemaje? Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako, alafu pate kupewa kitu gani? Haki yako. Mojawapo ya haki ya mtoto wako ni mavazi, chakula na malazi, si ndio hivyo eh? Kuna haki zako za